Case must be solved within the rules and even sympathy alone would not assist a part.
Within
Within the rules.
Yes.
Kwa hiyo mheshimiwa, kuiambia mahakama yako kwamba na kwa kurefer vitabu ikiwemo kitabu cha Kenya. Kwanza mheshimiwa, kitabu sio binding kwenye mahakama yako. Hiyo nadhani iko sana, ni hadithi tu. Mahakama inaweza ikaichukua kwa ajili ya kuongeza uelewa kwenye kuamua. Lakini maelezo mengi yamekuwa kuifanya mahakama yako kwamba nimekaa siku 97 bado wanaomba adjournment. Mahakama yako iangalie isije ikaandikwa kwamba ilikuwa inakubali kila kitu kama ilivyoandikwa kwenye hiyo kesi ya Jomo Kenyatta na inakataa kila kitu kinacholetwa na wao. Mheshimiwa, huko kote ni kuseek sympathy tu, yaani ile huruma sijui ya mahakama. Mheshimiwa, badala ya kuangalia sheria inasemaje, sasa naona tunaanza kuomba huruma ya mahakama, kitu ambacho swala la kwamba kila ambalo tunaomba linakubaliwa sijui kama ni la kweli, lakini mheshimiwa, sisi tunaomba vitu, tunaiomba mahakama yako kwa mujibu wa sheria. Tunaialika mahakama yako kwenye vifungu vya sheria. Leo tumeialika 265, 194. Tunapenda mahakama yako huwa tunaialika kwenye vifungu vya sheria ili viwe vina backup maombi ya upande wa jamhuri. Na siku zote Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu unatumia hivyo vifungu vya sheria aidha kukubali au kukataa maombi yetu au kukubali au kukataa maombi yao. Sasa swala la kusema eti wewe unakubali tu kila kitu, hivyo ni kuomba sympathy tu mahakama yako iseme hai sasa nikataa. Alafu then Mheshimiwa, siingii sana kwenye haya masuala ya kisiasa, lakini nimemsikia mshtakiwa akiwa na kofia ya uwakili anaiambia mahakama hii tukufu wakati anaseek ile sympathy kwamba
Na chochote unataka kusema unasimama tu.
na mheshimiwa.
Nasimama kwa sababu nataka kuzungumza, mheshimiwa. Naomba
Karibu.
Wakili mkuu wa serikali anasema nimetumia kofia ya wakili. Naomba afute hayo maneno. Niko hapa kama mshtakiwa kwa kesi ya uhaini anayejitetea mwenyewe. Kwa hiyo kama anazungumza habari ya wakili, anajua sina wakili. Kwa hiyo afute hayo maneno kwamba natumia kofia ya uwakili.
Mheshimiwa, si kama amesikia vizuri nimesema ni mshtakiwa ambaye ukiangalia ni wakili. Kwa hiyo kuleta tafsiri hii tulitegemea asilete. Then kama alikuwa wakili sio wakili, aniambie yeye nisitumie wakili sio wakili.
Tumia neno mshtakiwa.
Mshtakiwa.
Endelea.
Lakini ni tofauti na layman. Yeye. Yaani kuna vitu nataka niviweke akivileta tulitegemea viletwe na mtu ambaye hana idea ya uwakili. Sio tunasema amesema kwa sababu hawakilishi. Lakini pamoja kwamba hawakilishi, yeye ni wakili mheshimiwa, hakukuji.
Sawa.
Wakili nguli yeye anataka sema akakae.
Tundu Lissu, ni sahihi?
Sikuwa na hiyo
Ni sahihi hilo?
anakurifaa kama wakili, lakini sio umesimama hapo kama wakili.
Hatakiwi kufanya hivyo mheshimiwa. Niko hapa kama mshtakiwa tu.
Unasemaje?
Sasa mheshimiwa, tusipisheni time kwa
Sawa. Kwa hiyo mlifaa kama mshtakiwa, ila ambaye sio lay person.
mshtakiwa. Sawa. Na ambaye sio lay person. Nitakuwa natumia maneno ambaye sio lay person.
Hiyo sawa.
Sitosema wakili.
Sio lay person.
Hiyo sawa.
Sio lay person kwenye sheria.
Hiyo sawa.
Kaa.
Mimi msomi wa sheria, lakini mimi msomi wa sheria, lakini hapa sio wakili. Tukubaliane.
Nafikiri umeelewa.
Sawa mheshimiwa.
Mshtakiwa ambaye sio lay person wa sheria.
Mheshimiwa, nimemsikia mshtakiwa ambaye sio lay person au maneno mengine sio lay person kwenye sheria akisema kwamba ameshtakiwa kwa uhaini kwa sababu za kisiasa, wakati ana sifa ya mahakama. Mheshimiwa, nimekipitia kifungu cha 39 kilichomshtaki mshtakiwa kwa kosa hilo la uhaini cha Penal Code mheshimiwa, au cha kanuni ya adhabu. Ni bahati mbaya hakina au nimeona hakina exemption kwa aina fulani ya watenda makosa, aidha au mwanasiasa au kwa cheo chake kwamba hatoshtakiwa, na pia akijatoa exemption ya muda wa kushtakiwa, yaani kwa maana kwamba sijui kutakuwa na kipindi hiki atashtakiwa hivi, kipindi hiki atashtakiwa hivi. Kile kifungu kilichosema tu na hakijasema chochote kuhusiana na masuala ya kisiasa. Nimemsikia akisema ameshtakiwa kwa ajili ya masuala ya kisiasa kwa kuwa yeye ni mwanasiasa. Kwa hiyo kwa kuwa mshtakiwa ameyasema haya, ikabidi nirudie kwenye hicho kifungu. Hakuna kitu chochote alichokisema kumwexempt, yaani au kumuondoa au kumpa kinga ya kuto kushtakiwa kwa sababu ya nafasi yake ya wanasiasa. Kwa hiyo mheshimiwa, haya pia tunaona.